Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 100 na mstari wa 3. Zaburi ya 100 na mstari wa 3. Anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo kila aliye wake ni kondoo wa malisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kitu nataka nizungumze kidogo kuhusu sauti. Hebu tuende kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ziko kweli hapa ambazo Yesu anazizungumza za kina sana kuhusu sauti ya mchungaji na jinsi ambavyo kondoo anaitikia sauti ya mchungaji. Na hapa mchungaji ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Anasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Sasa kuingia mlangoni manake asiyefuata utaratibu. Asiyefuata utaratibu. Anasema huyo ni mwivi na ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika huduma sisi watumishi tusiofuata taratibu kama zilizowekwa kwenye neno, sio wachungaji, ni wevi na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo. Bawabu ni yule mtu anayefungua na kufunga mlango, na kondoo humsikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, hapa anazungumza kitu cha ndani sana. Yesu alikuja duniani kupitia mlangoni. Shetani yupo duniani lakini hajapitia mlangoni. Maana mlango wa kuingiza watu duniani ni kupitia njia ya uzazi ya mwanamke. Huo ndio mlango wa kuleta watu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna mlango mwingine ambao unaweza kuutumia kuja duniani. Na Yesu au Mungu alipokuja kwa wanadamu alipitia kwenye huo mlango. Na ndio maana ikabidi atungwe mimba tumboni kwa mwanamke azaliwe, kwa sababu ndio mlango wa kuleta watu duniani. Shetani yuko duniani lakini hajapitia mlangoni. Kama kapitia dirishani sijui. Na hiyo dirisha ni kitu gani? I don't know. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachojua shetani hajapitia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungejua. Shetani, falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, majini, sijui vibwengo, vinyamkera. Yani viko kimachale machale hapa duniani. Kimachale? Machale machale. Maana saa yoyote anajua anaweza kalipuliwa. Na anayemlipua ni wewe. Sasa mimi na wewe kuna fundisho la kuzimu ambalo limepata nafasi kwetu kwamba unajua shetani ana nguvu. Mahali hapo pana giza sana. Shetani amezuia sana. Sikia, wewe ni mkazi halali. Hebu mwambie jirani yako wewe ni mkazi halali. Kwa sababu umekuja duniani kwa njia halali. Yeye shetani yuko duniani kwa njia isiyo halali. Na ndio maana hata mtoto mdogo anaweza kumwambia kwa jina la Yesu na akaanza. Kwa sababu yuko hapa duniani isivyo halali. Nisikie mtumishi wa Mungu Pastor Makole, uko Kilongoni kihalali. Kihalali kabisa. Mapepo ya Kilongoni yapo hapa isivyo halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wote tunaweza tukayafurusha. Yenyewe hayatusumbui sisi, sisi tuko kihalali, kwa hiyo tutayafurusha wakati wote. Unajua ukiwa mahali ambapo si kwako, ukiambiwa tu toka, hata kama una mwili kama kabogo, itabidi uondoke kwa aibu. Utanywea tu. Na ndivyo ilivyo shetani. Lakini kuna namna tumefundishwa kwamba lazima uwe na nguvu ya kiroho ya ajabu. Sio nguvu ya kiroho, kujua tu kwamba yeye yuko hapa isivyo halali. Mimi niko hapa kwa namna iliyo halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu namwambia kwamba wewe bwana ni illegal immigrant. Wewe ni mkazi usiye halali. Wewe si mkazi hapa. Hili shamba sio lako. Nionyeshe hati. Hana. Mimi na hati, wokovu, kuzaliwa na mwanamke. Zote ni hati za kukaa kwa uhalali hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna kweli ambazo ukizijua utaacha kustruggle na shetani. Alafu kuna vitu utaacha kusema. Kwamba unajua bwana kuna vita. Vita nani? Wewe sio kusema kuna vita. Shetani ndo anatakiwa kusema kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, sio wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hili jambo lina vita ya ajabu. Wewe ndo kusema. Shetani ndo anatakiwa kusema Bwana najaribu kukaa pale nashindwa, maana mkazi halali kaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, falme na mamlaka kwenye eneo hili zimekuja kiujanja ujanja tu, lakini kila mtumishi aliyoko eneo hili ameletwa kihalali na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye nchi na yote viijazavyo ni mali yake. Amekuleta kihalali Kilongoni. Nani anaweza kukuzuia hapa? Nani? Nani? Ajikune, hata ajaribu kujikuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndiye mkazi halali, umeletwa kihalali Kilongoni. Pastor Moses, uko hapa kihalali. Kila kitu kingine kinajishikisha tu hapa. Nasikia alipokuleta yeye aliyekuleta hapa, alikuleta akikubek na mamlaka yake na nguvu yake. Ukisemesha nguvu zilizopo zikakataa, mamlaka iliyo nyuma yako itazishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema kwamba huyo ambaye hajapita mlangoni ni mwivi na ni mnyang'anyi. Na kama ni mwivi na mnyang'anyi anatakiwa kuwekwa chini ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndiye mwenye mamlaka ya kumweka chini ya ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi umewahi kumwona traffic? Yani traffic mdogo mdogo kama ima akishavaa uniform, analisimamisha liskania lina mzigo hata tani 120, anaweka tu mkono hivi, linakuja linasimama, hata kama linasimama hapa linasimama. Wewe unafikiri kwamba ima ana nguvu kuliko Scania? Ana mamlaka. Kuna nguvu iko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue masuala haya ya uhalali, lazima uyajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunakemea na kuambia toka, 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 utafikiri yao wenyewe na uhalali. Sisi ndo tunajaribu kupata uhalali. Sisi ndo wenye uhalali. Yaani shetani amekaa kimachale, mguu mmoja mguu nje, kiasi kwamba ukisema to, kabla hujasema kaa ameanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue hili jambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwapeleka nje. Hebu sema na kuwapeleka nje. Sasa anakuita akupeleke nje ya magonjwa, humsikii. Unatokaje ndani ya magonjwa hayo? Anakuita akupeleke nje ya vifungo, humsikii. Anakupelekaje nje? Kwa sababu ni kule wewe kumsikia, alafu anakuambia nifuate. Hivi yule malaika si alimwambia Petro nifuate? Na akamfuata. Akapita kwenye lindo la kwanza na la pili na la tatu na la nne. Alipofikia mji ukafunguka wenyewe. Kwa nini? Alisikia akafuata. Sasa wewe usikii na kufuata, ndio maana kuna mahali umekwama. Hebu sema kuanzia leo nitasikia. Sema tena kuanzia leo nitasikia. Hakuna mkwamo tena katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Very important kusikia. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Kwa hiyo Yesu aswagi. Yesu aseme, unajua Yesu aseme usipite huko. Angekuwa nyuma yako angekwambia usipite huko. Yeye anatangulia mbele. Alafu wewe unafuata nyuma. Sasa sauti huisikii. Kwa hiyo Yesu anaenda hivi, wewe unaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huoni kwamba ni majanga, utapata tabu sana maishani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kumfuata mchungaji wa kondoo, lazima kondoo uisikie sauti yake. Ndio maana ni muhimu sana kuisikia hii sauti ya Mungu. Anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Kwa hiyo kama huijui huwezi kumfuata. Asema aise nitaijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nataka niifuate. Binti na dada yule kule nyuma, kazi zenu zipo, lakini mnasikia? Yaani lazima usikie ziko wapi ili ukaziombe. Iko tu kazi mahali inakusubiri. Mungu hawezi kufungulia mlango usome umalize, alafu eti kazi anasema sasa hebu nitafute kazi ya mwana. Hakuna, toka umezaliwa kazi yako ipo tu inakusubiri. Lakini ili uipate, sikia alafu mfuate akuongoze kukupeleka mahali kazi yako ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, Sasa ukiona watu badala ya kukimbia wageni wanawakimbilia, tatizo ni kwamba wao hawaisikii sauti ya Bwana. Kwa nini watu wanakimbilia manabii wa uongo? Hawaijui sauti ya mchungaji mkuu wa kondoo. Hawaijui. Na ndio maana kile wanachotakiwa kukikimbia wanakikimbilia. Najua mwe wanashangaga sana mbwa. Yaani chatu kuna mlio fulani akaanza kulia, mbwa mwenyewe anajipeleka. Sasa mbwa hajipeleki kwa sababu kuna mema huko. Anajipeleka kwenda kuliwa. Na ndivyo washirika wengi walivyo, kwa sababu haisikii sauti ya mchungaji mkuu wa kondoo. Anapokuja mgeni, anawaita, wanamkimbilia. Anazungumza hapa, anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Sasa tatizo tulilonalo leo, tunazijua sauti za wageni, hatuijui sauti ya mchungaji wa kondoo. Yaani kuna watumishi wa Mungu wazi wazi wanavunja kanuni za kuhubiri Injili, lakini washirika wanaenda kwa maelfu. Unashangaa hao kwa makundi makubwa hivi wamekuwa kipofu kiasi gani hawaoni kitu kirahisi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu utetezi wao ni kwamba hivi ukweli Pastor Carlos nadhani maelfu haya watu wote wamedanganyika. Ndio. Hamna kitu kibaya kama wapumbavu wanapokuwa kwenye kundi moja. Kundi kubwa la wapumbavu ni kitu hatari sana. Kundi kubwa la watu ambao ni wajinga ni kitu cha hatari kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja mwenye hekima akasema kwamba there is nothing as dangerous as fools in great numbers. Hamna kitu cha hatari kama wapumbavu kwa idadi kubwa. Maana wanaanza kuaminishana kwamba sisi hatujakosea bwana, tungekuwa tumekosea wote huku, tungekuwa wote huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa akili yao ni kwamba wanaokoseaga ni wale wachache. Inawezekana ndio hivyo, lakini kuna wakati I say watu kwa maelfu wanadanganyika na kubebwa na wimbi la uongo unaopita. Na kwa sababu kubwa, sababu kubwa ni nini? Hawaisikii sauti ya mchungaji mkuu. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende sasa wimbo ulio bora. Tuanze kuibua vitu ambavyo vinafanya mtu anaisikia sauti ya Mungu. Pamoja na kwamba ni kondoo, anaisikia lakini sauti ya Mungu. Wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 13. Anasema wewe ukaae bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu anayekaa bustanini ni Yesu Kristo. Hao rafiki huisikiliza sauti yako. Kwa hiyo kinachompa mtu kuisikiliza sauti ya Yesu Kristo ni kama ni rafiki yake. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, we ni rafiki yake? Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu mtu hapa anayeandika anasema unisikizishe mimi, kwa sababu anafikiri kwamba yule rafiki anaisikia sauti kwa sababu ya upendeleo fulani aliyopewa. Hajui kwamba kilicholeta huyu mtu kusikia sauti ni ule uhusiano wa kirafiki na yule mwenye sauti. Kwa hiyo kinachopelekea mimi na wewe kuisikia sauti yake, lazima mahusiano yetu na Yesu yakuwe, yafike mahali pa mahusiano ya kirafiki. Mahusiano ya kirafiki tunayafikiaje? Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15. Mstari ule wa 15 anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo mtumwa hajui mambo ya bwana wake, rafiki anajua mambo ya rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano kati yako wewe na Yesu, ukiwa uhusiano wa yeye kama Bwana tu na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu ambavyo utakuwa hujui. Lakini ukianza kuwa na mahusiano ya ndani Na Yesu. Mahusiano ya kirafiki. Mahusiano ya kirafiki yanazaa ushirika kati yako na yeye. Ushirika huo utajionyesha katika maeneo yafuatayo. Moja, huo ushirika utajionyesha katika maisha yako ya maombi. Kila mtu anaye struggle kwenye maisha ya maombi ana struggle katika mahusiano ya kirafiki na Yesu. Mahusiano ya kirafiki na Yesu. Mahusiano ya kirafiki na Yesu. Mbili, usomaji wa neno la Mungu. Sababu usomaji wa neno la Mungu ndio utaanza kufunua vitu vya Mungu kwako. Na vinapoanza kufunuliwa vitu vya Mungu kwako, Yesu hakuiti tena mtumwa, anakuita rafiki yake, kwa sababu mambo yake unayajua na mambo yake yamefunuliwa katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga. Sio kufunga kwa sababu kuna kitu unahitaji. Kufunga kama ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne, ushirika na waamini wengine. Ushirika na waamini wengine. Hivi vitu kwa pamoja vitaanza kujenga, kustawisha na kustawisha mahusiano kati yako wewe na Yesu kama mtu na rafiki yake, mtu na rafiki yake, mtu na rafiki yake, mtu na rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana Mtume alikuwa rafiki wa kipekee sana wa Yesu Kristo. Alikuwa anaitwa Yohana Mpendwa. Amen. Na alikuwa ni mtu ambaye analala kifuani kwa Yesu. Kwa hiyo alikuwa anajua mapigo ya moyo ya Yesu. Kwa kadiri unavyokuwa karibu na Yesu, ndivyo ule uhusiano wa kirafiki unavyokuwa. Na haiwezekani usijue sauti ya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukae bustanini, hao rafiki huisikiliza sauti yako, nisikizishe na mimi. Sasa husikizishwi kwa sababu huyu anasikia kiupendeleo, huyu anasikia sauti yangu kwa sababu ni rafiki yangu. Wewe ukitaka kusikia kama yeye, jenga urafiki, anza kuwa na ukaribu na mimi. Na huwezi kuwa na urafiki na mtu pasipokuwa na ukaribu na yeye, pasipokuwa na majadiliano na yeye, pasipokuwa na mazungumzo na yeye, pasipo kushirikiana vitu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo urafiki unajengwa. Naomba msaidie kumwambia jirani yako, urafiki unajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi wa Tanzania tunachukulia kiwepesi sana swala la urafiki. Naweza kusema fulani ni rafiki yangu, lakini toka mwaka jana mwezi wa pili hamjawahi kuonana hivi. Yaani mnapokutana bahati mbaya nasema huyu ni Chris, ni rafiki yangu. Lakini hakuna uhusiano, no relationship ya ukaribu. Kwa hiyo huwezi ukaanza kuimba tu I am a friend of God. Huna uhusiano na huyo Mungu. Friend wako vipi? Friend wako vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki ni kwenye mahusiano. Mahusiano. Na kitu cha ajabu bwana, unapokaa, unaposoma neno lake, unakuwa na ushirika na Mungu wa hilo neno. Yaani ndio ajabu ya Mungu. Yaani unaposoma neno lake, ni maneno unasoma, lakini unakuwa na mahusiano na Mungu wa hilo neno. Wale watu ambao wana umri kidogo wanajua kwamba huko zamani tulikuwa na watu tunaoita marafiki wa kalamu. Nakumbuka? Yaani ukifungua gazeti la Daily News unaona kuna sehemu kabisa, au ukifungua gazeti la Uhuru au Mzalendo au Sunday News unakuta kuna section kabisa marafiki wa kalamu, watu walioko nje na ndani ya nchi wanaotafuta marafiki watakao kuwa wanaandikiana. Na mnaandikiana mara kwa mara na mnajenga mahusiano kupitia kubadilishana maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokuwa na maisha ya maombi namwandikia yeye barua. Ninaposoma neno lake ananiandikia mimi barua. Lazima huo uhusiano wa kirafiki uwe hai kama nataka kuisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umesahau anwani yake, ngoja nikukumbushe maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kufungua Biblia, anza kuisoma. Kama umesahau anwani yake, anza kuzungumza naye kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mpaka uwe na uhitaji ndio ukazungumza na Mungu. Wewe tengeneza tabia ya kuzungumza na Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanaosikia sauti ya Mungu ni rafiki wa Mungu. Hamna kitu ambacho sikipendi kama mtu anaponiambia, mchungaji, naomba uombe usikie kile ambacho Mungu anasema kuhusu hili jambo. Kwa nini mimi niombe ili nisikie Mungu anachosema kuhusu hili jambo? Kwa nini usiombe wewe mwenyewe usikie? Nani amekwambia kwamba huwezi kusikia sauti ya Mungu? Sababu unapoamua kuomba, manake umeamua sasa kuanza kuja karibu. Na amesema karibieni nami nitafanya nini? Nitawakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wa kuisikia sauti yake. Kondoo wangu aisikia sauti yangu.
Sasa kwa habari ya sauti ya Mungu na kitu nataka tukiangalie kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 3, nisamee. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nataka tuangalie kitu fulani kuhusu sauti ya Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Moja ya udhihirisho wa mafunuo dhahiri ni sauti ya Mungu. Mafunuo dhahiri yanaweza akaachiliwa kwa njia ya maono, yanaweza akaachiliwa kwa njia ya ndoto. Lakini namna nyingine ambayo mafunuo dhahiri yanakuja kwetu ni kwa njia ya sauti ya Mungu. Kwa maneno mengine, kwa sababu ya wadimu wa neno la Mungu siku zile. Na anaposema neno la Mungu nikilivunja lije kwenye namna ambayo sisi tunaweza tukaelewa, ni maana yake uadimu wa neno la Mungu linaloeleweka. Yaani watu walikuwa kama walikuwa nasoma, kama tunasoma hatulielewi. Kama tunafundishwa hatulielewi. Usipoelewa neno linalosoma, usipoelewa neno linalofundishwa, huwezi ukasikia neno linalozungumzwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kusikia neno nalolisoma na kulielewa neno nalolisoma na kulielewa neno nalofundisha linazibua sikio lako kusikia sauti ya Mungu kwa njia rahisi mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sicho ninachotaka nisisitize kwenye mistari hii. Anasema ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Mstari wa 3, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Hebu sema alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma utakuta Mungu anazungumza na Samueli na Samueli anasikia. Lakini moja ya vitu ambavyo vilipelekea Samueli aweze kusikia ni position aliyokuwa nayo, mahali alipokuwepo, mahali alipokuwepo, mahali alipokuwepo. Position ilisaidia kusikia. Kwa Samuel alikuwepo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye agano lile, kwenye agano letu, ili uweze kusikia sauti ya Mungu lazima uwe rohoni. Usiogope hilo neno nilotumia. Kazi yangu kama mwalimu ni kulivunja ulielewe kwa urahisi kabisa. Lakini ili uweze kusikia, kwa sababu Mungu ni roho, sauti yake ni ya kiroho, lazima uwe rohoni ili uisikie.